Tusiwache madeni ama tusiachie familia iendelee kulia na kutafuta vile wanalipa. Ni pesa mingi. Ninaomba tu tafadhali waombolezaji wote, ukibaki na kitu kidogo, najua umetoka mbali na unahitaji kurudi, lakini kama kuna kitu yoyote imebaki, tafadhali usirudi nayo. Tusaidiane ili tukapate kukamilisha hayo mambo. Sina mambo mengi, nashukuru kwa sababu najua kuna wanasiasa hapa, wakati wenu uko wa kutosha, na pia tutaongea na kanisa kwa wakati wenu mtakuwa na wakati mzuri ili tusaidiane. Asante, Mungu awabariki sana.
Yalama loke kicholo ngongol ni se bwaigiti akitemteme sherehe lo iteto sikone akiboine akiturna kaninken hautata kakiro amama jeni dolio lolo kokina kwenye ngarak nakasubani esirere safari kane baka nini soma ya songa lo ngarak tonga kutonga kiengar kidogo. MC mwenzangu, wakati sasa ni yako, karibu.
Asante mfawidhi mwenzangu. Ningependa kufululiza moja kwa moja hadi kwa kile kikundi cha kina baba wa Kikatoliki kwa kumwalika mwenyekiti wa kikundi hicho kituo hiki cha Mongra, Bwana Christopher Opili. Mwenyekiti wa hicho kikundi cha kina baba wa Kikatoliki kituo hiki cha Mongra, Bwana Christopher Opili, ambaye pia atawakaribisha wakubwa wake ama wenzake katika usanjali huo. Karibu Bwana Christopher Opili. Huyu ni mwenyekiti wa kikundi cha kina baba wa Kikatoliki kituo hiki cha Mongra.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yatamanda jakait. Orere nyaton Christopher Opili Otwani. Emzo Munyu araite memba lalai araite memba la upaska yote na ilipakito sie familia lo kiendelea ngarene kiganga lokasubani kesi. Kwa hivyo ayaronga pakina akidia lukapoloka angi kolimta kirota pekare. Karibuni lukapolok. Emonga kiro nipu. Euri ako ngakira long. Aibe jas lukapoloka ulioto. Karibuni lokapolon, karibu. Emonga kiro nipu.
E familia kalo apere Lawrence Omuny, toto apusir na deun idwe kes de jastom okalelo ikamurak luko kale kalo ekiteker kalo kapero kalo lukamonyaka kere kamurak. Tumsifu Yesu Kristu. CMA strong in love. Okwae eyalam kitongede kaparna kilolo na iriamuno toroni yote luke yunaka abuna kinyamakne epayo kola per abuna kasban komina kinesi kapijenia tosi apara na ikaranesi abuko boliata kasiongo kanisa ileji tena engale mamoni kijen katwanare na kasubana lepejeni busonde kamonya takirare ibabunesko pere siongo bala ikiliok ko kanisa Katoliki iturie siongo nepepe kekale kene kanu aikara nesi ang'edar kamok. Konye ŋun de nakoto eoŋ atemar ituŋa ikiliok lu elomuto kaka toŋotoŋot kana ka Moŋora kana elipit eoŋ osi kirumata liŋaren kito osi akani kolomutu kemorikikinosi kaupakinosi nenipe. Osi aŋor kosi eneroŋ bon nelomito ka Moŋora. Kejo okilen kon ejai awai kojukite yo nesi de koupasi ka luce tetere nijaatar oni nenipe ipu nipedorito oni aswam. Kwa hivyo lolo na etodia Lawrence Omuny oni ejokuna akimorikikina. Kiŋolia yo nama ikiliok lu ejaas ne epone lo enapatar kesi epone ŋol nes kotor sioŋ ka upasi yoŋ. Tetere imorikikinosi sioŋ ka aŋor kosi politotos enapas kesi de ejokaros akiro kotoma akiyuun. Kanuka ŋun lolo kiturie toni. Konye nenerong esalo ejaas natikwa nanyuto sioŋ akisomakini kedolu lokapolon keritwa naita ŋaren kinoni ka konai omisa kene kaloka kimur nesi. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, chenye nimesema hapa ya kwamba ni vizuri kukua pamoja ndani ya kanisa kama mwanaume Katoliki. Ni mengi ambayo tunatarajia. Ni hivi tu majuzi Disemba tarehe 28 ndio tuliidhinishwa kama Katoliki, wanaume Katoliki kwa parokia yetu ya Chakol. Na wakati huo ndio mwenda zake Lawrence Omuny aliidhinishwa pamoja na hii timu yenye unaona hapa mbele. Kwa hivyo tukiwa hapa kuna viongozi kutoka sehemu tofauti tofauti, kutoka kule Ochileta, Goria, Otimong, Ongaroi, Asiriam, Goria wako hapa represented, Asinge wako hapa, Amase wako hapa, viongozi wako. Wale ambao hawajakuwa na nafasi kukuja, pengine wana shughuli tofauti tofauti yenye ilifanya wasikuje, lakini tunatamani kama parokia ya Chakol tutembee pamoja. Kwa hivyo nataka kuomba wanaume wenye wameingia, usitoke hapa kama hujatupatia jina yako, so that pia ukuwe recorded umehudhuria mazishi ya mwenda zake rafiki yetu. Sawa, kuna Morso Kisegere, kuna Maxi Mituruko, wana watu pia uweke jina yako ili ukuwe represented. Kwa hivyo vile nilisema, kwa sasa hivi nimesema hayo, lakini kuna ile shughuli muhimu ambayo sisi kama wanaume Katoliki tutafanya wakati padiri akisha kuja, kwa sababu kuna vifaa inatakana, zile vifaa marehemu alitumia, zile vifaa zake za ile ya imani yake ndani ya kanisa, tutapeana kwa wale ambayo familia wame identify, tutawapatia, lakini sio saa hii. Naomba MC wakati huo padri akiingia, kwa sababu tuko na medali, nataka nirudi kwa kanisa. Tuko na rosari, nataka tupeane. Iko fimbo ya imani, tutapeana. Hiyo wakati ikikuja, mtaona vile tutaifanya. Kwa hivyo hapa mbele kwa mkono wangu wa kulia, huyu ni Amunyekerait, welfare officer. Upande mwingine huyu ni Morso Kisegere, ni secretary na tena ni secretary, organizing secretary kwa dinari yetu ya Amuki Amukura Kisoko dinari. Kwa hivyo nataka kuuliza wanaume, kuna hiyo pia association yetu ya dinari Yenye tunaita Amuki, Amukura Kisoko Deanery, ambayo hii association iko on, watu wanaendelea kusajili. Nataka kuhimiza wanaume pia kuwa kwa hiyo association, kwa sababu kama huyu mwenda zetu angekuwa kwa hiyo association, watu kutoka Amukura, kutoka Kisoko Deanery wangekuwa hapa. Na wakati tangu tuanze saa hii tunaanza kuvuna matunda ya Amuki. Watashughulikia maneno mingi ya mashishi wa mwenda zake. Kwa hivyo nataka kuhimiza, kama wewe mwanaume hujasajili, utakuja uone Morris Okisegere, atakuelezea mahitaji ili pia ukue ndani yake. So kuwa mwanaume Katoliki hakuna aibu. Wacha tutembee vile wanawake wenzetu wanatembea. So mengine mtaonyeshwa wakati hiyo ikifika. Kwa sasa hivi nasema karibu tuache maombi ili familia itulie. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. So wakati huo ikikuja tutakuja kupeana hizo vitu tu.
Asante sana. Hao wamekuwa, hicho kimekuwa kikundi cha kina baba wa Kikatoliki. Mwenda zake alikuwa akishiriki katika kikundi hicho. Mama pia alikuwa akishiriki katika kile kikundi cha kina mama wa Kikatoliki, na kwa njia ya kipekee ningependa kumwalika mwenyekiti wa kina mama kituo hiki cha Mong'ura. Jina sijapewa, karibu. Mwenyekiti wa hicho kikundi cha kina mama Kikatoliki kituo cha Mong'ura.
Tumsifu Yesu Kristo. Meza ya mbele, wakina baba, wakina mama, kwaya na Wakristo wote kwa jumla. Hamjambo. Mimi hapa, mimi ndio chair lady CW Among'ura Sub Parish. Hapo niko na mwenzangu Mas Messi ndio secretary, halafu Monica Tieno ndio organizer. Sister Chair lady ako na sisi lakini ako mgonjwa, lakini tuko pamoja. Kwa wamama wakina wa Mong'ura, tafadhali nyinyi pia muingie kwa kikundi. Leo mtaona vile wanawake wenzetu watajiunga na mama mwenye ako kwa kikundi. Mengi imesemwa na CMA. Mimi ni kusema tu karibuni nyumbani, tuko pamoja. CWA strong in faith. Asanteni. Sasa mbele yetu tuko na mkubwa ya parish. Nakaribisha akuje mbele aongee. Ameng'ara.
Kanisa Takatifu Katoliki, Wakristo ambao wamekuja kuomboleza kwa siku ya leo, wanakwaya CMA, CWA na wageni kutoka sehemu mbalimbali, parantosi epara na bobo. Mimi pia niko na huzuni kwa sababu rafiki wetu amewachwa na kipenzi yake. Boke wole po peke kesi. Na hapa mbele nimefurahi sana. Nimeona wakina mama wa Mong'ura wamechanuka sana, wanasonga mbele na imani ya Kikatoliki. Kabla sijanena, ningependa kuwaonyesha ya kwamba ukitaka kujiunga na wakina mama uko na colors tofauti. Leo hii tumekuwa na colors karibu tatu hapa. Huyu mwenye ako karibu na mimi ni chair lady ya hii ya Mong'ura, lakini ile Nguo rasmi ambayo amevaa ni ya parish ya Chakol. Na mwenzake yule mwenye amevaa ocean blue, hii ni ocean blue, hii ni ya dinari. Na mwenye amesimama mbele sasa, huyo ameenda mpaka diocese. Hiyo nguo ni ya diocese. Sasa hivi ndio tunafanana tukienda Bungoma kwa diocese, hivi ndio tunafanana tukikuwa Mukura dinari, na hivi ndio tutakuwa tukionekana hapa Chakol. Jinsi vile tumevaa hivi, tuko tayari full team ya diocese. Kwa hiyo kabla sijasonga mbele, ningependa wakina mama wa Katoliki msimame tu kwa heshima ya mama wetu rafiki ambaye amepotesha kipenzi. Aya. CWA,
Strong in faith.
Strong in faith,
CWA,
hard working and working smart. Hawa wakina mama wako watu wa bidii na bidii yenyewe ni smart. Kwa hiyo kwa wale ambao mjajiunga na wakina mama, hawa wakina mama kazi yao ni smart. Kwa hivyo wacha niseme ya kwamba kama wewe ni kiongozi, baki kama unasimama. Kama ni kiongozi katika sehemu yoyote, baki kama unasimama. Hawa wenye wamesimama wamerepresent sub-parishes wetu hapa Chakol. Ningependa pengine wasonge tu hapa mbele tujue ya kwamba sub-parish gani hajaonekana hapa. Karibuni wakina mama, kwa haraka tu kidogo. Tumsifu Yesu Kristo wa Kristo Daima na milele.
daima na milele.
Hivi ndio wana Wakatoliki wanajaribu kunawirisha ama kunawiri katika imani, kwa sababu tumesikia wazee wamesema ati CMA strong in love. Hata kama we mama wako ameenda mbinguni, bado uko strong in love na Yesu Kristo. Kwa hivyo tunataka tuonyeshe imani hii, tuonyeshe hii Ukristo wetu wa Kikatoliki kwa ile njia ya kutembea na Yesu vizuri kwa imani yetu. Nipeane hii microphone kwa hawa, useme jina na ile sub-parish ambao unatoka.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena.
Daima na milele.
Kwa majina naitwa Caroline Mkaga, natoka Goria Sub-Parish.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Biruth Amake, Secretary Chakol Sub-Parish. Tena mimi ni mshauri wa Chakol Parish.
Sifa za Mama Maria. Naitwa Ann Mary Itinot kutoka Ochilata Sub-Parish.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Margaret Atelu, Chair Lady, Ong'ariama Sub-Parish.
Tumsifu Yesu Kristu.
Daima na milele.
Ninaitwa Celestine Ochebo, Vice Chair Lady, Goria Sub-Parish.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina mimi ni Mary Apadet kutoka Ong'ariama Sub-Parish, Treasurer.
Jamii ya Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Daima na milele. Nanso Demba, Katibu, Amase Sub-Parish.
Vile vile kabla hawajaenda kukaa, kuna jinsi ningependa kushauri wakina mama wa Katoliki. Unajua kuna manguo rasmi ama vitenge rasmi mzuri mzuri kule kwa market. Lakini kwa Kristo sisi tuko kwa uniform. Usije ukaonekana umevaa kitambaa na umeweka kitenge yako ingine. Yesu Kristo ni mtu ambao ako na rasmi, nguo zake inakuanga kama ni ocean blue ni ocean blue na kitambaa yake. Kuna mama mmoja hapo ameketi amevaa kitambaa ya dinari yetu ya Mukura. Kwa hiyo ningesihi kina mama wa Chakol tuheshimu hii imani yetu ya mama Kikatoliki, ya wamama wa Katoliki, tusije tuchanganye maneno. Maneno huchanganyika kule nyumbani, lakini vile tumeonyesha ile imani yetu ya mama Monica, Tujaribu sana kadri ya uwezo wetu tuwe uniform in everything. Uniform in cooking, uniform kwa kulinda watoto, uniform kwa kulinda wale wazee ambao wamevaa black and red sijui. Kejo okilen koni na jenong lakara etau sana. Odape. Konye ketwande kilo kiti de Yesu Kristo, Mtakatifu Monica atasimama na wewe. Ukiwa na watoto hawa ni wafuasi wa Agustino. Historia ya Mtakatifu Monica inafatana na ulinzi ya watoto, ulinzi ya boma, kupenda mzee na kulinda boma yako jinsi vile iko. Kapalpalutu kajakanut kidareta ukoni, kidare rekon, kidari dwekon. Kwa hiyo kwa wale wakina mama wenye wamezingatia hii mwito ya kusimama na huyu mama mjane ambao kipenzi yake ametuacha, tunataka kuhakikishia jamii ya Mong'ura huyu ndio mama ambao tutakuwa tunatembelea. Ukitoka hapa Mong'ura kianyo siki mala. Boma yake leo tumekuja ili tujue, ili tutembee ile mwendo ya Mtakatifu Monica ambao ni mwombezi wetu. Kwa hivyo mama, ukiketi hapo, jua ya kwamba uko na madada wengi sana. Tutakuwa tunatembelea boma yako kwa kila wakati. Ukisikia mbaya usikimbilie Omurok, kimbilia kwa sisi ili tukuje na marosari. Ukisikia mtu amekukosea, kuja kwa kanisa, tutaombea wewe sala ya Mtakatifu Monica. Kwa hivyo uko karibu na sisi kwa kila kitu, kwa kila jambo. Kwa wale wengine ambao hamjajiunga, osini tungalelo muto ka Mong'ura kane Ong'ariama. Kolomutu kelipata na kasubani ko timu kepe. Ibuche tona kilanye de kipua koni. Konyi jiobon. Ilipia alipasha mamke daunosi. Eshapulde mamke down. Konyi pua kosi. Mtakuwa mnaomba haraka, mnaomba pamoja na Mungu ataweza kusikiza ile jamii ambayo inaomba kwa pamoja. Kwa hivyo kwa siku ya leo ninasema asante kwa yule mama Osabalo. Ndio chair lady wa hapa, msikize Osabalo. Na Osabalo mufate yeye kwa yawa bernenu teraka yote kanu mojo. Asanteni.
Kikundi hicho cha kina mama wa Katoliki wakiondoka, DJ interlude kidogo, tengenea Bikira Maria. Asante sana DJ. Kwa njia ya kipekee ningependa kumpisha mfawidhi mwenzangu kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo niko nazo.
Yalama. So, yalama kikundi loka papa loka CMA kikundi ka toto. Yalama osi kakituturia na saa. Kanepe kaneni kotonga yara pakina anyarauni chenino. Ichenino ka chenino lwenyato loka twani mamai. Apakina nakus. Kijeni nyati loka twani mamai. Apakina nakus karibu. Ichenino lukore kalo. Kobutune eringa ichenino kebuna kotonga akiyalamikiina adolun ke Ejakait Honorable Waziri. Adau adolun ejaas koni ne. Eyalamikin eoŋ loka Emorimor. Eyalama yone kiyeŋ erot adolun, adau adolun ebwas koni kane. Icenino kobutune. Kinomate lain kane. Icenino ka cenino yote ne. Mam eoŋ ajeni ŋai epolo kobwato kane. Teta machine nama. Eyalama kanuka esaa inakino eoŋ lupadol tulu. Ageun eoŋ inaka apolon ne.
Ketamata Kristo. Eyalama eoŋ osi kanuka abunore akiŋarakin isio ican lu.
So nu aŋi mam kipuaka. Lo eperi lo okoka mamai aŋi. Aso nakiareit abu nesi korau mamai, sababu arait nesi bon edeuna sasa. Abu nesi korau mamai kosi. Papa kene kitonto taŋ erait akokape. Na so eyalamikini eoŋ noi, enyikokit etau aŋi sana. Abu eoŋ koloŋo ewiki lo adauni je eriŋa nesi ketwana. Iriamaros ka eoŋ Odongos. Kodali monokin eoŋ epone lo ejaar etekene kakwana. Kado eoŋ alimokin nesi, ikokosi, epone lope inaminana eri ebe akwana nesi loperi ebia eoŋ de. Lakini kotamak bere, koto kipime pressure, kitone sukari. Mam iboro ŋul kikosaete adumun kakwana kon. Mam konye eoŋ kajen ko kidiŋ kana atemar, kebu kota kipima, kere mamu, eriŋa ewiki ketwana de, ke kedauna, aŋolikini eoŋ ebe apusa ibore nesi. Sasa eoŋ kotau aŋ abala eoŋ kane ebe, epressure, mam kikosa ajaut akwana ke kangol. Pressure de sari itwan ekipone ŋol. Mam akoto akiro nu ipuaka, ebe kona, kona, kona. Kenyekisi nesi, kidiau Edeke nesi, kipiaka akan na teten. Kenyekisi akote nu ipuaka de. Keji niswamate nuka arokok de. Kenye natan akasuban. Mam nu kibeikinete oni be. Esiala aŋi ŋopongol. Ekiror aŋi enyate Bulgaria Amade. Ajo eoŋ Odongos, amanyakino eoŋ Odongosi Komolo, nape eyautore oneca aŋi ŋol aberu kene ŋin. Enyati nesi eoŋ ko Komolo kama toto ken.
Eoŋ ikoku nici mam kabeikin ejor kam ka mamai, jaasi ci cheno le poloko, yaut bere ejor.
Abu eoŋ kane, abu eoŋ bala leperi erait mama yaŋi. Kokiror enyat eoŋ Atun Sylvester Emerukwa. Eoŋ akoto atemar ne kona, atwanare erait atwanare. Kiji okitoi, kiji ai, kifo ni kawaida. Ibore ne ji eoŋ akoto atemar, ona kilipak na etau kene, koikanisa kilomo toma kuju. Nesi arait mama yaŋ. Totaŋi erait apes na kwa kore kalo, enyate Jetrida Nasike. Emanyakina nesi arir nepene osito kwap nepene. Sasa eoŋ mam nipuaka, eyalamikit eoŋ lu abutu akiŋarakin ican lu, amorata tena, kinyamakisi emoyo ken tena, kalakara, mam nipuaka nabei eoŋ ejor. Nu aŋin pe ŋunu.
Lo mamai, yalama lo abuata ka mamai, kakitur kane jina, yalama cut diŋ, yalama CMA, alemuni, kibwoko pani kaŋol, yalama akina, kama, akibwoka kamur, kitengo kaŋoli, yalama cut kipichede kali tolosi abunore, yalama kiteko kiro nyatong Michael Emerukwa, lo ciko chenno kane.
Yalama, eoŋ de lopenera lo keraban arait ecin kane, nyato kokiror ya Patrick Owaret. Mamai lo, arait mamai epe keŋol kiyo, ekeri ka baskil konye edokuni, aki spok na baskil ko ceni ange malak nos bere, ejaas akirak, enita akina munuka ya akirak kany ne joka, kojenuni ode bo kwai, kuikoto cak mojo ŋani chore tituŋa, arai loke chora noi. Eriŋa nesi tupurcukene tepegi nyekini oni Jumapili ajai koŋ eboŋ. Olimonokino ŋa akiro ebala be tene se karulo, egeuterono. Pipil nesi akwana, konye eriŋa ber nesi de ebala, mam kebekinosi. Alomun na toŋ ko kanisa, ka baskil kana, abu eoŋ apeluni ne, arwanari eoŋ akwan, keŋarakit abaskil noŋo noi. Lakini walar nacepar kapupun eoŋ be nyek mama yoni, Mam nu ipuaka nyekina tana kasubana lepe jeni. Atwakia sie peko kama inale churi siono ikachuto ŋolo. Amai toŋono iketoro ŋoni. Ocheni ango bo, mam bobo na milosio, kenamina matapake boŋo. Mam bobo lolo apar rai nok soka ŋon kadisi. Bala ŋo mamai kosi ajokuna kamur. Ajasio mamio ariaŋuni, jasio polo bajare mamai ni sayase sio ajeusu akitolot kayo, yalama noi. Kane kaneni, etolosi eoŋ eworo neraka, itatai le nyarito loka atwani Babu, eiwongoza Ejakait Ezra Kamijiyo, tafadhali kododoru, kanukesa, Ejakait Ezra, apak nakusi, kobu kipanga kinonge timu kon kane, kajen oŋo, nyene beta somiche. Ezra, karibu. Elipit konye ajas oni neka ke video, nera son ke face atakona. Tetere nate boŋo, iboyo korokoni yeŋutio, ŋaki ya TV kon, nitia kiteri bo nikisoma ka masika kana. Eja machine neni, elemi akiro kon yote. Ezra, karibu.
First of all, I want to thank God for this good day. I want to thank you all for coming to the burial. I want to thank all the people who have made it possible for this program to be carried today. So I want to call upon my fellow cousins. I don't know where you are. Ikinachana walija sosi. My fellow cousins, hurry up. Beka. Alichebe. Itana wengine haraka haraka. Mharakishe, mjaribu kujeni haraka. Wengine wako wapi? Wengine wako wapi?
Tafadhali, itatai yote kamjasi osi. Inyartio lemperi papa kobune.
Tujaribu kuharakisha.
Tafadhali, naona saa ya misa tayari imeshafika. Padri tayari ako njiani. Tafadhali.
Tujaribu kuharakisha. So, first of all, I'm sorry for my manners. I'm called Glenn Omunyu, but my grandpa used to call me AC. Yeah. Mi ndo mjukuu wa kwanza. I was named the first, Omunyu, and I'm proud of that name, like very proud, like pretty proud. So today my grandfather is laying there, and I'm so sad, like so sad. Like I can't explain. I was doing exam and I received the news. I was shocked, like my grandpaps was not sick, 'cause I'd asked my dad in the morning. I asked him, yesterday I had a bad dream about my grandpa, but he said he's just okay, and my grandma was the one that was sick. So I was like, okay, if everything is fine, then it's okay. So when I went through the social media, but first of all, I want to question about these people who posting things through the social media, Facebook, WhatsApp. Sometimes you have to be conscious, like you have to consider, like there are some people who can receive the news and they start like triggering. Okay, I was doing exam and I received the news. Do you know that I lost the hope of doing the exam because I had my iconic grandpa had died. That man who is laying there, he was iconic. My grandpa Was 85, but he used to cycle. He had his bike. He used to go far with the bike. Like you could find my grandpa, like he was a legendary fan of Obuchun FC. Before the team could arrive to the venue, my grandpa was already there. So that man is iconic. So I'd like anyone stepping forward here, you will address my grandpa as an iconic person.